Kwa kusalia nasi. Ukame unaoendelea kushuhudiwa humu nchini unachangiwa pakubwa sana na ukosefu wa miti. Hivyo basi, upanzi wa miti umehimizwa pakubwa nchini Kenya ili kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Athari za ukosefu wa miti zimeendelea kushuhudiwa ulimwenguni huku mabadiliko ya tabia nchi yakielekeza makali yake kwa binadamu na wanyama. Mbali na kuwa katika masuala ya siasa, Caleb Burudi, mkaazi wa kijiji cha Shilongo, eneo bunge la Malava, amekuwa mstari wa mbele kueneza injili ya upanzi wa miti.
Ningependa watu wasikie muhimizo mkubwa ambayo rais wetu ameweka wa kusema ya kwamba tuangalie hali ya anga. Hili jambo la hali ya anga ni hatari sana. Kwa kwanza, mara ya kwanza ukiona wanyama hata wa msituni, ndovu, kama ndovu amekufa kule kwa msitu, wewe binadamu utakuwa wapi? Hii chakula ikikosekana kabisa, sisi watu tulikuwa tunahangaika, na watu wamehangaika kule mahali kwingine, kule Samburu, kule wapi. Ni hali ya hatari. Na heri kinga. Mimi sitaki tufike mahali hapa tutakosa chakula mpaka chakula ya msaada ianze kuja. Wacha tuzuie ili jambo likiwa mbali.
Akiwa na miche zaidi ya milioni 5 katika maeneo mengi nchini, Burudi anasema upanzi wa miti hii italazimu juhudi za kila mmoja kukabili ukame na baa la njaa.
Anavyosema ni kwamba tupande miti bilioni 5 kwa miaka 5, lakini tunataka tupande miti bilioni 10 kwa bilioni 15 kwa miaka 10. Kwa hivyo ni jambo ambalo linabidi kila mmoja wetu ambayo anajali maslahi ya watu wetu. Ukiona vile kiangazi kinamaliza dunia, vile ukame unamaliza dunia, ni kubaya sana. Watu wanakufa, hakuna chakula.
Anasema wamepiga hatua kusambaza miche hii, akianza na kupanda miche milioni 1 katika vituo kadha vya polisi nchini.
Mradi wa kwanza tuliuita Police 1 Million Trees to Arrest Climate Change. Ni mkutano ambayo ni mradi ambayo nataka nipande miti milioni 1 katika police station zote za Kenya. Tumepanda polisi kadhaa mingi, kama Kakamega tuliwahi panda polisi zote kutoka kule chini Khwisero mpaka kule juu. Tumepanda miti kule Vihiga yote kutoka Luanda mpaka Hamisi. Kakamega ni mpaka Likuyani kutoka Khwisero. Tumepanda miti kule Mombasa, Changamwe, panda miti kule Kwale, tumepanda Nairobi, tumepanda police station zote.
Hata hivyo, upanzi wa miti kwa wengine umeonekana kama usio na faida yoyote kimapato.
Kwanza, gharama ya kupanda miti ni kidogo sana, gharama ya kupanda miti. Pengine kitu tu ambayo miti itachukua ni muda, na hata vile vile miwa inachukua muda. Lakini nataka kuambia watu ya kwamba kama ungekuwa mtu mvumilivu na upande miti, miti inahitajika kwa kuni na kwa kila kazi, iwe na ujenzi. Mimi nakumbuka nimewahi nunua miti hapa hivi majuzi, miti moja, ingawa ilikuwa imeishi kwa miaka mingi, lakini nilinunua miti kwa zaidi ya shilingi 70,000, miti moja.
Burudi, mbali na kupanda miche, anajishughulisha na ufugaji wa samaki, kilimo ambacho kimeanza kuwavutia wengi.
Vitu kama hizi samaki, sio kitu kama samaki ambaye niko na shamba na inachukua mali kidogo. Heri niweke. Sasa siwezi kufa njaa. Naweza shika samaki mmoja ama wawili tukakula. Na ni vitu ambavyo ni rahisi tu kufanya, si vitu ngumu sana.
Anatoa ushauri kwa wengi kukumbatia upanzi wa miti, akisema una faida maradufu. Kwa sasa amejitenga na masuala ya siasa kuangazia kilimo, na anasema lazima uwe mbunifu maishani.
Siasa ni njia tu ya kutafuta uongozi, lakini siasa peke yake haiwezi saidia. Na mimi sitaki kuwa mwanasiasa ambayo wa mambo tu matupu. Nataka niwe mwanasiasa ambayo ni kielelezo ya kwamba hata mwananchi wa kawaida anaweza tumia mimi kama kielelezo. Na nafurahia sana. Mbali na kufanya siasa, lazima turudi nyumbani tukule, lazima watoto wetu waende shule, lazima tuwe na mahitaji ya kawaida kama binadamu. Kwa hivyo hata tukifanya siasa tukirudi nyumbani lazima tuone kwamba tunafanya vitu. Na ukumbuke kwamba mimi ni msomi katika mambo ya uongozi na mambo ya miradi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko ndani yangu, kwa kichwa yangu, ni kitu ambacho najua na ni kitu ambacho ningetaka niwe kielelezo kwa wananchi.
Millicent Kubai, Kapu la Uchumi.